Yeah, on to the next one ni story ambayo inawapa wasiwasi mashabiki wengi wa msanii Tems. Hii ni baada ya kuadmit kwamba siku ya Jumanne kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba amepata tatizo limesumbua sauti yake. So Tems alitoa taarifa hiyo siku ya Jumanne kuhusu kuto kujisikia vizuri baada ya kufanya performance yake ya mwisho na tatizo ambalo ndio lilianzia kumsumbua pale. Tumepiga story na Dr. Caesar kutoka VOH, anatuelezea ili tatizo ni la aina gani na inasababishwa na nini, lakini pia matibabu yake yapoje na dalili zake kubwa ziko vipi, kuzifahamu mapema.
Reflux laryngitis ambao ni ugonjwa unaomsumbua huyu msanii Tems, lakini ugonjwa huu unatokana na asidi kupanda kutoka sehemu ya tumbo kuja kuunguza sehemu ya koo, na kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea asidi kupanda. Kwanza kabisa, uwepo wa asidi nyingi tumboni unaweza ukasababisha asidi kuweza kupanda na kuunguza sehemu ya juu ya koo, na kuna sababu nyingi pia zinaweza zikaelezea uwepo wa asidi nyingi tumboni. Moja, mtu kulala ukiwa umeshiba sana usiku, kwa sababu tumbo linakuwa limejaa, kwa hiyo ni vyepesi asidi kuweza kutoka. Lakini vile vile kula vyakula vyenye asidi nyingi, mafuta mengi, ama kuwa hata na saratani ya tumbo inaweza ikawa inasababisha hypersecretion ya asidi. Lakini vile vile unapokuwa kawaida, si tumbo, katika sehemu ya tumbo kwa juu kunakuwa kama kuna mlango ambao huu mlango unazuia asidi isipite. Sasa tunapokuwa tumelala, hii milango ama hizi sphincter zinakuwa zina relax, kwa ni vyepesi ile asidi kupita na kuweza kuunguza. Lakini vile vile mama mjamzito ni vyepesi ile asidi kutoka tumboni na kuja kuunguza kutokana na mabadiliko ya kihormones. Kwa hiyo inafanya ile milango au sphincter zisifunge vizuri. Kwa hiyo dalili zake kubwa ni kusikia kama sauti inakwama, kusikia kama kuna tonge limekukaba, kusikia muda wote unahitaji kunywa maji, kusikia hauwezi kuongea vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea, lakini kuna vipimo ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kumshauri njia nzuri ya kuweza kuzingatia chakula mgonjwa wako, lakini vile vile dawa za kuweza kumsaidia.
Do, noma sana. I hope Tems atakuwa sawa, na tayari post yake ya mwisho kwenye Instagram yake ameshaweka new dates za kufanya show zake ambazo inabidi aendelee nazo huko kwenye mwezini. So we wish her all the best kwa kile ambacho anakifanya.